Guys, sijui kama mnanisikia ama hiyo setup ya kamera iko poa, but a few months ago ama last, I think ni 2023, niliwaambia kama unakuja Germany umake sure umeshomea, umetrain yourself kufanya kazi za mikono. Kazi za mikono according to me ni kama kushuka nywele, kushona nguo, kufix electronics zikiharibika. Sio lazima ukuwe electrician, like, uko na hiyo know how ya kufix kitu ikiharibika. 'Cause tell me why huku Germany TV ikiharibika tuna prefer kununua mpya, kwa sababu hiyo pesa ya kumekisha inakuwa more expensive than buying a new one. Tell me why simu ikizeeka ama ikiharibika tuna prefer kupatiana nyumbani, 'cause nyumbani kuna watu wa kuifix. Eh? Tell me why nguo ikiharibika tu kidogo hivi, kama hujui kushona inabaki tu itupe. So kama uko nyumbani na una plan kwenda majuu, niko sure ni majuu zote, enda ujifundishe kushuka. Kushuka tu nywele tu braids, kushuka tu nywele tu cornrows. Hey, we itakusevia mado mob na itakusaidia kupata do pia. Kama uko home, enda ujifundishe training ya kushona. Unakumbuka hiyo course tulikuwa tunasema ni ya maskini? Saa hii naenda kupeleka two jackets zangu, moja imeharibika zip na hiyo ingine mifuko zimeraruka. Sijui kwa nini nguo za huku majuu mifuko zinakuanga zimeraruka. So tutaenda kupeleka hizo vitu leo, alafu nataka kwenda car wash. I think for the last one year hii gari haijaoshwa. Hii gari haijaoshwa. Kevo ananiosheanga, but ilifika mahali aka give up na mimi na watoto, 'cause hii gari ni mimi na watoto most of the time tunatumianga. Alisema ndekũruta wĩra wa wana rĩngĩ.
So guys, nimesema nigeuze kamera to drive kama mnaona kwenye naenda kwa sababu saa zingine face sio interesting. Anyway, the place yenye tunaenda sio mbali sana na home kwetu. So it's like less than 5 minutes drive. Na niliona siku hizi kuna watu Kenya wanachambua kwenye mtu anaishi, but mimi sijifichi. Anyways, tunaishi place inaitwa Buxtehude, na hiyo place ya kushona nguo nimekuwa nikiiona kila siku nikipeleka watoi shule, but nafikirianga maybe ni too expensive, that's why sijaienda. So let's drive there and find out ni pesa ngapi kushonesha, kumekisha zip ama kurepair zip. Zip yenyewe hata haija spoil. I was a bit aggressive na jacket na iko na two zips, nikavuruta na nguvu, psh, ikatokana, so ikapanuka. I had to pause and delete fast kwa sababu nimeona hii gari kwa mbele yangu, nimeichukua hiyo number plate sana, and when it comes to privacy bana we. Anyways, for those who are asking why I'm speaking a lot of Swahili, I decided to go back to Swahili because initially this was a Swahili channel. For those who don't know, I have an English channel where I talk everything to do with English and things that I want other nationalities to understand. This is for East African. So turudi bado kwa Kiswahili. Hata kama Kiswahili yangu sio perfect, at least mnanielewa. Na I'm more comfortable nikiongea Kiswahili huku. So nimewambia it's less than 5 minutes, na jacket nilikuwa a bit aggressive, nikavuta venye inakatanga kufunguka, unavuta na nguvu. That's what I did. Nikavuta, zip ikatokana, ikapanuka. So tunapeleka hiyo, alafu I have another very nice jacket nilinunua a few years ago. Hiyo nayo mifuko huku ndani, nikieka mifuko ndani mikono zinaendana na huko ndani, so vitu zinapotelelea na huko ndani. And nowadays unajua hatubebi vibeti sana, so nowadays tuna prefer kuweka vitu kwa mfuko, and I can't even do that. I can't, hata siwezi weka funguo za gari ama hata siwezi weka simu kwa mfuko juu mifuko imeraruka. Unaona sasa hapa mbele, hapa tunaelekea kwa hii traffic light. Ukiangalia straight, hiyo street imeandikwa no, Norway. Hapo ndipo hiyo shop iko, but sahi tuta have to turn right. Ile place pale mbele, hiyo ndio fundi yako. So hapa mi drive kila siku nikipeleka watu hii kindergarten, and hapo ndipo mi huonea hiyo place ya Schneider. Schneider ni tailor. So hapo ndipo tunaenda sahi, tutafika hapa kwa roundabout tuchukue hiyo nyingine, alafu tutafute place ya kuweka gari, alafu tuende tupark hapo. For those who are asking ama hawajaona sana nikidrive around, tulihama, we are no longer living in Harsefeld. Siku hizi tunaishi Buxtehude.
Na sijawapigisha round ya hii place yetu, but tutapiga very soon. Tutapiga hii time ya baridi na uthingi sana, ama place haikai vizuri venye inafaa kukaa. So hapa sahii naingia Buxtehude katao ndani. Ni town mzee, as in ni zile town ziko na zile manyumba mzee mzee. Nasema ni town na ni gishagi. Hii ni ocha. Huku ni ocha, huwezi compare hii place na Hamburg. So hapa natafuta place ya kuweka gari. Saa zingine ukiwa na bahati, na saa hii ni around 11 on Saturday morning. So saa zingine ukiwa na bahati mtu anapatanga place poa ya kupark, but hebu ni pause nitoe hii gari hapa. I had to cut again kutoa hiyo number plate, but niko tu kwa hii street natafuta place ya kuweka gari. Huyu ameamua kuturn huko left, mimi wacha niende right niangalie ka parking. Kuna place mi huangukia hapa kidogo, but nika imejaa. Unajua saa hii watu wengi wako home, leo ndio ile siku watu wanaenda kushop. Hata kama hamuwaoni huku kwa streets, leo inakuanga siku busy sana in Germany kwa sababu Sunday mashop mob zimefungwa. So hapa ita have nimerudi back nichukue another like route, but nitakuwa nimefuata the same street yenye nimeingia nayo. So hapo penye hii gari imetoka, hiyo sio place ya kupark, so hapo siwezi park. So unajua juzi nimepost hapa video nikasema venye Hamburg, juu tulikuwa Hamburg town, venye kuna watu wengi, watu walikuwa hebu nini huku ni saa tu asubuhi, hebu nini venye hakuna hata watu wengi, hata magari, hata kama saa hii natafuta parking, magari si mob. Magari si mob. So saa hii nimechukua different route. Kuna place hapa unaweza pata parking na naona ni kama kuna two slots, so nimeangukia, I just have to pay a fee. So wacha tuende tuone, hebu ona huku kunayo. Tutaacha gari hapa tuende tununue ticket, parking ticket, alafu tujue ni aje.
Guys, nilikuwa nasema saa hii niko hapa kwa place ya ticket. This is the ticket automat. Hapa ndipo unanunua ticket. Ka saa hii kuna 20 minutes ni 70 cent. So I'll go ahead and put 70 cent. Sina 70 cent. Hiyo ni €2 na sika hivyo vyote. So we have to look for 70 cent. Nakosa aje 70 cent walai. 70 cent. Nimepata bob. So we are going to put €1 hapa ndani. Alafu to press green. Alafu sasa ndio hiyo pepa. Saa hii inamaanisha saa hii ni tunafaa kutoka hapa 12:17 kwa sababu ni 11:46. So sometimes sinanga tika coins, but niko na hii app inaitwa Easy Park. So una download hii app, alafu ukiweka app ina search location kwenye umepark gari, una set timer inakukalculatia. So inaendanga, it's always go a long way. So back to the car, tuende tuweke hii ticket ndio watu wa control wakikuja wapate ticket iko seti. Alafu tunaenda kuosha gari. This is my car na it's a very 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 dirty. Guys, I have two jackets here. This is like hii jacket mifuko zimeraruka. As in huko ndani ukiweka kitu kwa mfuko inaenda na huko chini. Na hii jacket yangu ya green ya bench, this is my winter jacket na nilikuwa aggressive on the zips. Nikavuta na nguvu zikatokana. So ndio tunaenda kufix. Alafu from there we go to the car wash. Unaona hiyo gari yenye inakaa? Yeah? Hadi mashilingi zimekwama huko. Ona. Tuende car wash. Ninajua kwenye naenda walai, but hata sijui, sijaienda. Naonanga hiyo place nikiwa kwa gari. Ona venye hiyo church inakaa poa. Aka ni katao ketu kanaitwa Buxtehude. Yeah. So tuende tukatafute hiyo place.
So nikiwa pale kwa main road, mnaona pale zile magari zimepark, naonanga hiyo place kama imeandikwa inaitwa Schneider. So hapo ndipo naenda kubahatisha cause most places hazifunguliwangu Saturday. I'm just trying bahati yangu nione kama wamefungua. We, haya haya, we, hii ndio main road. Hata tukabahatishe. Na hapa kuna maji. We, not bad. Alafu imefreeze kiasi. Alafu nisikie simu chublu. Acha tukaone. Saa hii ndio main road, mi huonea pale. Haki I swear, labda hiyo place wamefungua. Geöffnet. So tumefika. Ndio hii place inaitwa Änderung Schneider.
Also bringt nichts, ne?
Ndio hii. Hapa ndipo tunakuja. Tunaona.
So guys, kwa hii hizi zips mbili nimejaribu kuziweka hapa but hazishiki, zimepanuka, so nikivuta chini zinang'oka kabisa. So that's what I was trying to explain to him. Alafu kwa hii mantel hivi ndivyo mifuko zinakaa. Hapa ndipo unaulizangwa na mtu kwethukumaga mbeca cigĩthiaga kũ.
Neu reinsetzen, ja.
Nein, ich meine.
Also hier wäre 14 Euro kosten und hier wäre 8 Euro kosten. Ich mache einfach. Und wenn ich original mache hier, dann hier wäre dann ungefähr 22 kosten. Dein Wunsch.
Was ist dann, was ist original und was ist 8 Euro?
Dein Wunsch. Original heißt das, das wird alles von innen genäht, ja? Sieht dann die Naht so aus. Und wenn wir normal machen, dann wenn wir hier so nähen, dann ist das heil, geht nichts rein, aber da ist das so eine kleine Naht.
Dann machen wir 8 Euro.
Ja, es macht alle.
Ja, und das 14.
Das 14, weil wir müssen zwei Zipper reinsetzen.
Ah, okay.
Ja?
Wann kann ich abholen?
Wann möchtest du abholen?
Haben Sie heute noch auf?
Nee, wir haben geschlossen.
Ah, wie lange haben Sie auf?
Heute?
Ja, oder geht nicht mehr heute?
Heute geht nicht, eine Stunde noch.
Ah, okay. Alles klar.
Wenn, dann nächste Woche.
Alles klar. So guys, amesema hizi zip zimesha spoil, haziwezi tengenezwa tena juu zimepanuka. Unaona venye zimepanuka? Haziwezi shikana tena. So akasema hizi ata have ku replace, aeke mpya, anilipishe 14 euros. Moja 7 euros na hiyo ingine 7 euros. Alafu hiyo jacket imeraruka mifuko ananilipisha 8 euros. So total zinakuja 14 plus 8, 22 euros, right? Yeah, na ningependa sana kuzurura, lakini mimi ni wale wakizurura huku kwa streets, kwa city, naweza kuona tu vitu interesting twa kununua. Na hii mwaka tulisema hakuna impulse buying, we are saving. Tuna save pesa, hakuna ku impulse buy. Anyways, wacha sasa nirudi kwa gari, tuende kwa car wash, tujaribu kuosha aibu, jaribu kusafisha aibu, jaribu kutoa aibu kwa gari.
So guys, nimesahau kumention kwa hiyo jacket yenye imeraruka mifuko alikuwa amenipatia two options. Alikuwa amenipatia hiyo ya easy route ya 8 euros ya kushona tu hapo mahali pameraruka, na alikuwa ameniambia ingine ya 22 euros ati ashone hiyo simu yote anilipisha 22 euros. Mimi nikamwambia we enda tu na hiyo ya 8 euros.
Anyways, here I'm driving out of the city. Ati hii ni city sahi. Na drive out of the city sasa, niingie kwa main road, ni drive like 5 minutes, niende kwa car wash. Car wash haiko by the way mbali na home pia. Hatuko mbali, si mbali. So tuende kwa car wash. Car wash inakuanga tricky ku record kwa sababu ile car wash naenda kuna watu wanamwagilia mamaji, masabuni and all that, na hawapendi kufilmiwa. Na huku Germany ukifilmu mtu kama hajakupatia permission hata anaweza kupeleka kotini. So car wash itakuwa tricky, na another part itakuwa tricky, nikishaoshewa gari kwa automat nafaa kuanza kuvacuum ndani. So hapa pia sijajipanga venye nitarecord. So hiyo the whole part of car washing inaweza kosekana hapa kwa video. But my point of this video ilikuwa, unaona hizi kazi za mikono, hizi kazi wewe mwenyewe unaweza jitrain. Kuna watu wengine they just have it kwa damu, ni kama ni talent, kushuka nywele, kushona manguo, kufix vitu, ma DIY, hizo vitu zote. Unaona hizi country za nje, those things are gold. Hizo vitu ni gold. Unaona utu tunywele niko nato siku hizi tunaitwa microlocks ama sister locks. Kila mwezi mi hupatiana €150. €150. Hebu niambie kama unaweza fanya hiyo kitu. Utafute tu customer kadhaa, hata usitafute customer wengi, tafuta customer watano ama wasita. Wacha, hata usiwacharge hiyo 150, wacharge so. Hiyo ni so sita umemake extra. Extra juu na, I'm assuming uko na kazi ingine. Tuseme unajua kushuka ma braids, unajua kufanya hizi vitu. Hizi ni vitu hata unaweza jifanyia private. Kama uko na driving license, unaweka vitu zako kwa gari, unaenda kwa places za watu, unawashuka nywele, unawatengeneza, wanang'ara na hao wanakulipa do poa. But hizi ni makazi zenye kitambo ungesikia unafanya, unasikia hadi dhidhi juu zilikuwa zinachukuliwa ni za wale watu hawakusoma. Kufix vitu kama electronics, si lazima ukuwe electrician. Kuna watu tu wanajua wakifungua tu vitu hivi wanaweza zifix. Hizi kazi za mamikono. Sijui ni kazi zingine gani wanaume wanaweza fanya. Hizi za kupaint manyumba. Sasa huku hizo vitu watu wanakuanga wamesomea. Hizi mavitu za sijui za carpentry, hizi za kukua tu creative kidogo hivyo. Ukikuwa tu creative, wewe huku Germany umeomoka. Kwa sababu tuseme kuita mtu ambaye amesomea kupaint nyumba akuja kupaintie, hiyo ni expensive sana. So ukaona mtu ambaye hajasomea na anaweza ifanya vizuri, una charge per hour maybe €30, we wĩ mbere mũno, wĩ mbere mũno. So hapa kwa hii route, hapa kwa penye niko sahii, nilikuwa nimeenda kudrive, kutry car wash ingine. Like I said earlier, Kevo ndiye alikuwa ananioshanga gari, but venye anaosha alafu after 2 weeks tumechafua, anapiga kelele hadi akaona hawa wacha niwaache wakae venye wanataka. So hapa naenda kutafuta place ingine najua hapa ya car wash. I'm not sure if iko poa, but naenda tu kubahatisha. Si unaona huku ndiko watu wako, huku ni super iko hapa ndio watu wameng'ang'ana huku. So hii place muiona nikipita hapa but sijai kuja. Najua tu ni car wash but sijai kuja, na venye naona ni kama nini, ni kama ya self wash. Hii ni ya kujilipia na mimi hiyo nguvu sina, ni ya kujioshea. So wacha to drive like 2 minutes tuende kwa car wash ingine yenye ni automat yenye sasa ninaoshewa na mashini. So guy, hizi sides nimekuja sasa, hii ni kama industrial area. Huku ndiko makampuni mingi ziko, huku ndiko utapata as in mashop mingi sasa hizi za industry ziko hii side. So ndio hii car wash. Sasa ndio hii car wash hapa, na hii ni ya automat, as in unaoshewa na mashini. So nitaingia hapa alafu nitaacha kurecord juu pale mbele kuna hao watu humwagilia mtu masabuni and all that. So if I manage I'll come back, if not basi tutaendelea penye tutapatana.
So cause gari sijaosha for the last few months, nitachukua the most expensive package, which is 2150. Na unaona imebidi nimezima kamera cause nimeona huyo mzae anakuja and sio poa.
Ooh, ni scary ka shit. This is so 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 scary. Nafikiri ni kama uko kwa horror film. Alafu nini hapa maji inaingia we? Kwani tuko wapi? Tuko wapi?
Guys, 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 gari ndani, nje sasa imeng'ara, but ndani inakaa venye inataka. So hapa nje, hii place mnaona hapa, hii ni ya ku self clean. Sasa unachukua vacuum, hii kitu ya green hapa imehang, hiyo ni ya ku vacuum clean. Alafu kuna tu clothes hapo unaweza osha ndani ukitaka. Alafu nilikuwa nangoja mtu atoke, hiyo gari moja imetoka, so sasa ni kuenda kazi ya mikono, eh? Kuvacuum hii gari, kutoa hizo machakula zote, kung'arisha ing'are ikae sabamba. Anyways, acha nizime kamera nichape kazi. Na by the way, thank you so much guys for watching. Nawapenda sana. Hebu alafu mniambie content ikuwe ya Kiswahili ama nibadilishe ikuwe ya Kizungu. I feel like Kizungu ina boy na niko na channel ya Kizungu kwa wenye wanataka kuona ya Kizungu. Nawapenda sana guys, and thank you so much for always coming back to watch my videos. Love you guys and see you on the next one. Bye bye.